Karibu sana mtazamaji wa Kidani, kwa mara nyingine tena tumekutana hapa. Nikushukuru wewe ambaye umechagua kuangalia Kidani, na kama ilivyo taratibu wetu wa kuendelea kumwangalia mwanamke, leo katika Kidani tunamwangalia mwanamke mwingine ambaye yeye amebobea katika teknolojia. Na usiondoke katika runinga yako kwa sababu mambo ambayo yatakuwa hapa leo yanawahusu wale wote ambao ni wafanyabiashara pamoja na watu wa huduma, namna ambavyo mama huyu ameweza kuwasaidia kuwaweka wote pamoja na kuuza vitu vyao kwa urahisi zaidi. Kabla ya kwanza ya kufanya mahojiano na mama huyu, kwa sasa sikiliza historia ndogo ya maisha yake kuhusiana na elimu yake na kwa nini aliamua kujikita katika teknolojia.
Anajulikana kama Doris Malle, mama mwenye watoto watatu na mtaalamu wa teknolojia na masoko ambaye amekuwa akifanya kazi za IT na masoko kwa zaidi ya miaka 12. Katika makuzi na elimu ya Doris, alipendelea sana kusoma masomo ya hesabu na akiwa kinara darasani katika somo hilo lililofungua njia ya yeye kupenda masomo ya science ya kompyuta. Alipojiunga na chuo kikuu alichagua masomo ya IT, ambapo kupitia kwayo ametengeneza fursa na masoko ya biashara kwa watu wengine.
Mimi napenda sana masoko. Yaani kuna usemi mtu huwa wanasema kwamba Doris anaweza akawauzia hata Eskimos barafu. Yaani anaishi kwenye barafu lakini anauziwa barafu. Ni kwa sababu kile kitu ambacho ninakipenda na ninakiamini ni rahisi sana kukishare kuna watu wengine. Na nikiwa na share na experience na furaha na kwa nini nakwambia kuhusu hiki kitu. Sasa ile experience yangu ya kuuza kwa kupitia mimi mwenyewe nimekitumia, nimekipenda au ninajua faida zake kwako na kitakusaidiaje, huwa inanisukuma sana kuweza kusaidia watu wengine kwenye masoko. Na pia mimi ni mtu wa teknolojia, nimefanya degree ya computer science. Kwa hiyo nilikuwa rahisi kuchanganya ile teknolojia nilionayo elimu pamoja na passion yangu ya masoko kuweza kusaidia watu wengine kufikisha bidhaa zao sokoni.
Ulivyoanzisha Mama Mia Soko kwa mara ya kwanza, Watanzania wengi hatuko vizuri sana kwenye teknolojia. Ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo?
Changamoto kubwa sana nilikutana nayo ya kwanza ni kwamba mfumo nilikuwa nataka kuutengeneza, hata watu wa teknolojia wenyewe walikuwa wananishangaa kwa sababu ni mfumo mkubwa sana. Nimechanganya kitu kama Amazon ilivyo, kwamba ni mtandao, soko la mtandao ambalo linauza maduka ndani yake. Kwa kuna mfumo wa soko, kuna mfumo wa maduka, kuna mfumo mwingine tena wa network marketing ndani yake, kuna mfumo wa social media ndani yake, kuna mfumo wa exchange rates ndani, kuna mfumo wa malipo humo humo ndani. Kwa kuna mifumo mingi niliiweka kwa pamoja. Na pia tuna mfumo wa tunaita mobile point of sale kama wa supermarket wanavyouzia pale pale, kwamba mtu akifika kwenye duka langu niweze kumuuzia. Kwa hiyo nilitumia elimu ya teknolojia kuweza kuchanganya mifumo mbalimbali iweze kufanya kazi kwenye masoko ninavyotaka mimi. Kwa ugumu kubwa sana ulianzia kwenye kutengeneza mfumo. Gharama ilikuwa ni kubwa sana. Na pia hata uelewa mtu kukubali kwamba hiki kitu kinawezekana, lakini imewezekana. Tumechanganya mpaka mfumo wa malipo ya serikali ndani, kulipia bili hizi kama luku na maji nini, vyote vipo ndani ya mfumo mmoja. Kwamba nikiingia ndani ya soko sina haja ya kutoka, ninafanya malipo yangu yote ndani. Sasa
Ni kama umeenda kwenye one center market.
kabisa. Sasa kukusanya vyote vifanye kazi ilikuwa ngumu mwanzoni, na ilichukua kama miezi 9 mpaka kitokee kwamba hiki hapa sasa tunaweza kukitumia.
Miezi 9 mingi sana.
Miezi 9. Hiyo ni ya kutengeneza tu mfumo. Alafu kuja kuwaelimisha watu sasa kutumia mfumo. Imekuwa ngumu sana. Watanzania wengi ni rahisi kusapoti vitu vya nje kwa urahisi kabisa. Yaani kama mimi nikitumia mfumo wa malipo wa benki, hamna kitu ambacho ninakijua nilijifunza shuleni. Ni lazima yule mtu wa benki anifundishe jinsi ya kuutumia. Nikimaliza kuutumia, nitakuwa nairahisisha sasa miamala yangu baada ya kwenda benki na kurudi na nini. Lakini lazima niwekeze muda wa kujifunza. Sasa mtu mwingine atakwambia sasa mimi napoteza muda kujifunza, anashindwa kuelewa kwamba kujifunza ni muda mfupi ila faida ni muda mrefu zaidi. Lakini kingine kikubwa ni ule uelewa kwamba bidhaa yako ikiwa mtandaoni Hauna haja ya kuwa tena na duka kadogo tu. Ukimiliki duka ndani ya Mama Mia Soko ni tofauti na ukimiliki duka Kariakoo. Ukimiliki ndani ya Mama Mia Soko linaonekana na watu Marekani, maana tuna wanachama mpaka wako Marekani. Tuna wanachama na Australia, Dubai, Kenya, Zimbabwe, South Africa, hapa hapa Tanzania sehemu mbalimbali. Hawa watu hawana haja kufika Kariakoo kuona duka lako tena, mle mle ndani unawapata. Kwa ni elimu zaidi ndio imekuwa changamoto watu kuweza kuelewa faida yake ni nini kwangu.
Wanasema ukikusanya vitu vingi kwa wakati mmoja ni ngumu pia kuvisukuma kwa mara moja vikaenda. Ulikuwa unamfikiria nani wakati unaandaa mfumo?
Ni kweli kabisa, nilikuwa namfikiria mama. Hata jina lenyewe la biashara Mama Mia Soko, Mama Mia ni neno la Kiitaliano inamaanisha mama yangu. Soko la mama yangu. Unajua ukiwa mama, yani ni kama vile daktari wewe, mtu wa mahesabu wewe, mtu wa kufanya usafi ni wewe, kila kitu ni wewe, bili zilipwe ni wewe. Kwa hiyo ukimuelezea hivi vitu mama anaelewa kwa haraka sana kwamba anatakiwa kulipa ada, anatakiwa kulipa bili za umeme, anatakiwa kupeleka watoto hospitali, natakiwa kuhakikisha bidhaa zangu zimetoka zimeenda sokoni. Kwa hiyo mama ni rahisi sana kurelate na mfumo wa Mama Mia Soko kwa sababu vitu vyake vyote vimewekwa kwa pamoja na anaviona vyote. Lakini kingine tulikuwa tumemlenga yule mtu ambaye anafanya matumizi yake ya kila siku na anataka kujipanga kwa malengo ya baadaye, kwamba mimi matumizi yangu yote kwenye usafi, kwenye usafiri, kwenye airtime, kununua muda wa mtandao wa kuongea, vyote vile kwa mwezi natumia shilingi ngapi? Je, nitenge shilingi ngapi kufanya matumizi haya? Na pia kwa kutumia mfumo wa network marketing, yule mtu ambaye anataka, tumemlenga yule mtu ambaye anataka kuingiza kipato kupitia matumizi yake ya kila siku. Chukulia mfano kama kwenye network marketing, watu wengi wanapenda network marketing, lakini wanaogopa kuibiwa na wanaogopa bidhaa zile, unakuta kwamba mtu mpaka nizijue kuzielezea, tofauti kubwa sana. Lakini nikifanya network marketing, biashara ya mtandao, nikakwambia dada hapa, tumia luku kupitia Mama Mia Soko, nunua kupitia Mama Mia Soko. Ukinunua mimi kuna commission napata kwenye ile fee ambayo kidogo charge unapata na mimi napata. Lakini wasichojua Watanzania wengi zaidi ni kwamba nikilipia umeme kupitia mitandao fulani, gharama ziko juu kuliko nikilipia kupitia Mama Mia Soko. Kwa kupitia Mama Mia Soko kuna punguzo la gharama za matumizi, lakini pia nikimwambia mtu mwingine atumie, mimi nalipwa, napata commission pale pale
Kwa hiyo ina maana kuna mtu mwingine kazi yake inaweza kawa ni kushawishi watu tu na akapata hizo commission hata kama hana soko ndani.
kabisa. Yani hata kama hana duka lolote ndani, yeye anajisajili kama sponsor, yani mtu ambaye anashawishi watu wengine kununua bidhaa za wauzaji walioko ndani. Kwa kama mimi nikiamua nakaa nyumbani leo natangaza wauzaji wa website tu, teknolojia. Kwa naamka nyumbani ndani naanza kuwatumia watu kwenye WhatsApp, nunua hii hapa, nairusha na link yangu. Akiingia akinunua, mimi najua tarehe 1 mwanzo wa mwezi nina hela zangu. Nunueni sukari kupitia sehemu fulani, nunua unga kupitia sehemu fulani, vipodozi kupitia sehemu fulani, nunueni mafuta, petroli, diesel kupitia sehemu fulani, mimi napata hela.
Kwa hiyo yeye hela anaifuata kwako wewe, kwa Mama Mia.
Hapana, hapana. Tumeweka mfumo wa malipo ndani.
Nahofia watu wasije wakajazana kwa Mama Mia mlangoni.
Hapana, hapana. Tumeweka mfumo wa malipo ndani kwamba kwa kutumia kampuni nyingine tumefanya ya payment integration. Una uwezo wa kutoa hela yako ikaenda kwenye mtandao wako wote ule unaotaka, hata kuisukuma benki unaweza. Kwa tunatumia kampuni zingine zinatusaidia sisi kufanya miamala yetu.
Turudi sasa kwa umezungumzia swala la wajasiriamali, namna ambavyo wanaweza wakaingiza bidhaa zao kwenye soko, kwenye Mama Mia Soko na wakazitangaza kote. Tunaona wanawake wengi sana wanafanya biashara ndogo ndogo. Mwitikio kwanza ukoje kabla hatujafika kwa wao kina mama wenyewe, unawafikiaje na au wanakufikiaje?
Mwitikio kwanza, tunawafikia watu kwa kuwatembelea kwenye kama TWCC tuseme kwa mfano, Tanzania Women Chamber of Commerce. Kwenye mikutano ya kila mwezi tunaenda tunaongea nao. Tuna sponsor sisi events zingine za wanawake. Kuna watu wanaendesha matukio tofauti tofauti ambayo yanawanyanyua wanawake. Tunaenda kuongea nao, wanatutambua na sisi. Tunawaelezea ni jinsi gani tunafanya huduma zetu. Watu wanapenda na wanataka, kwa sababu kila mtu akizalisha kitu chochote kile anataka masoko, anataka akiuze. Na ukimwambia kwamba unatoa huduma ya masoko ndio anachokitaka, bila ya kujua kwamba kama mimi ni muuzaji wa mboga mboga na wewe ni muuzaji wa mchele, Wewe ni mteja wangu, mimi ni mteja wako. Kwa hiyo tunauziana. Sasa ukiwaweka kwa pamoja, yule muuzaji wa kitu fulani ni mteja wa huyu, huyu ni mteja wa huyu. Wale wateja wako wewe, tuseme wewe unakuja kununua tu mchele kwako, huyu ni mteja wa gesi. Kwa hiyo muuzaji wa gesi atapata mteja, kwa hiyo mna share wateja mle mle ndani. Kwa hiyo mwitikio ni pale kwamba kumbe nikiwa sehemu moja tukatambuana, ni rahisi mimi kutangaza bidhaa zangu na wale wanaonunua kunitangazia.
Niseme mwitikio mdogo hasa kwa wanawake ambao wana hofu aidha ya kuibiwa, wana hofu ya kuto kuuziwa bidhaa zao, anahisi au anatamani kwamba labda nikiuza mwenyewe nitauza zaidi. Ikipitia soko, mitandao, elimu ya watu pia sio nzuri sana kwenye mambo ya mitandao. Ni muda gani mtu ataingia kwenye network na nini aanze kuangalia mpaka aje anunue. Bora niende mwenyewe Kariakoo, watu watakuja wengi.
Kwa kweli kwa sasa hivi watu wengi wanauza kwanza kupitia WhatsApp groups. Wengine wanauza kwa status zao tu au social media. Kinachowafurahisha zaidi ni gharama zetu ziko chini sana kwa mwaka. Gharama zetu sisi kwa duka, kumiliki duka ni shilingi 60,000 kwa mwaka mzima. Ambapo kama mimi nikiamua kuchukua meza ya sehemu nikapange tu kwa siku 30,000, 50,000, 20,000. Hiyo ni kwa siku moja. Ambapo unapanga bidhaa zako ndani ya Mama Mia Soko kwa mwaka mzima kwa 60,000 na hamna limit unapanga nini na nini. Ni vitu vingi unaweka mle ndani. Lakini ile 60,000 inakupatia wewe sio tu kuweka kama picha unatangaza. Inakupa mfumo wa duka kabisa. Utabakia na taarifa za wateja wako. Una uwezo wa kuwatumia messages wateja wako kama una bidhaa mpya. Una uwezo wa kupokea comments kutoka kwa wateja kwamba bidhaa yako ni nzuri kiasi gani au imefanyaje. Una uwezo wa kumuuzia mteja wako akiwa nje ya mtandao, hana haja ya kuingia mtandaoni. Hilo ni kubwa sana ambalo watu wengi wamelipokea vizuri, kwamba wateja wetu wengine hawajui kutumia mitandao. Tusiwalazimishe kutumia mitandao. Kwa hiyo tukawatoa wateja nje, una uwezo wa kumuuzia na ukapokea cash. Sio lazima apitie mtandaoni. Hilo wamelipokea vizuri sana. Kingine kikubwa, tuchukulie mfano kama jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, waliolipokea sana kwa haraka ni kwamba wengi wanatafuta kumiliki maduka ya mtandaoni. Lakini nakwambia gharama sana. Kuna mtu ananiambia analipa milioni 6 kwa mwaka ku maintain, kwa sababu picha ni nyingi online kuziweka. Mtu wa IT kumsaidia kuweka vitu na maintenance ile inamkosti milioni 6 kwa mwaka. Mimi nikisema nikalipie ile website tu jina likae online peke yake, sio chini ya milioni 1,100,000, kwa sababu kutakuwa na picha na transactions nyingi miamala. Sasa anakuambia ukinipa kwa shilingi 60,000 kwa mwaka umenipunguzia mimi gharama za kuanzisha duka la mtandaoni. Lakini pia kuchukua tangazo lako uliweka kwenye mfumo wa masoko sehemu nyingine ni gharama pia. Kwa hiyo tumepunguza gharama sana za kuweza mtu kuwa na duka mtandaoni. Hiyo moja. Gharama ya pili, tumewapunguzia watu ile kujifunza zaidi kwamba lazima nielewe kuhusiana na ni kampuni gani niifuate, ni connect nini na malipo, security, likifa, likifanya nini, zote hizo tumeziondoa. Sio kichwa chako tena, ni sisi tunafanya kwa gharama 60,000 kwa mwaka mzima. Lakini pia tumeongeza kitu kingine, hii 60,000 haiji hivi hivi. Tumeingia mkataba na kampuni ya bima. Mtu akifiwa na ndugu yake yoyote, kati ya mke au mume na watoto mpaka watu wawili kwa mwaka mzima, anapewa 500,000 kama pole ya msiba. Akifariki yule mwenye duka aliyesajili itatoka milioni 1 kutoka kwenye kampuni ya bima, kwenye ile ile 60,000. Kwa hiyo 60,000 tayari ukichukua tu inakupa faida kubwa kulikoni hata wewe ungeamua kufanya peke yako. Kwa hiyo tumekuongezea, na ile sisi kwetu ni mauzo, tunafanya mauzo ya kampuni ya bima na tunalipwa commission pia.
Nini natakiwa niwe nacho mkononi wakati nakuja kujisajili Mama Mia Soko?
Kikubwa sana unatakiwa jina lako kamili, identification yako, unajisajili online moja kwa moja, unasajiliwa mwenyewe tu, ni duka la wanachama, yes.
Mimi mwenyewe
Lakini wakati unajisajili lazima useme ni nani amekwambia kuhusu sisi. Yaani hatupokei mtu hivi hivi. Kwa lazima yule aliyekuambia akupe ID yake, namba ya utambulisho wa Mama Mia Soko. Ukijisajili utakuwa chini yake. Yaani uko umeunganishwa naye. Chochote utakachokifanya wewe kama mauzo, maana unanunua, yeye anapata faida. Iko kivyo. Kwa unajisajili mwenyewe ukiwa nyumbani, kuna taarifa unaingiza za kuzaliwa, eneo ulipo na sehemu zote. Ukiingiza data zako vizuri sana mpaka mtaa, Wakati muuzaji anafanya delivery anaona hadi ulipo. Yaani ana uwezo kukuletea moja kwa moja ulipo. Hamna haja, na unaweza ukabadilisha mfumo. Lakini kwa upande wa muuzaji tunahitaji jina la biashara, TIN number, kama hana inabidi tumtafutie, tunamuelekeza. Kuna wengine hata biashara zao hawajasajili, ndio tunawashauri sasa kusajili jina la biashara, kupata TIN na vitu vingine. Kwa hiyo tunawapokea wote kama walivyo, alafu tunaanza kuwawezesha kuvipata hivyo vitu taratibu.
Aha, kwa hiyo hii inawalenga wale ambao tayari wana usajili, wafanyabiashara ambao tayari wana usajili, kama anataka kuuza bidhaa kupitia mtandao wako.
Kama hana, tunachomsaidia ni kumsaidia avipate. Maana kuna wafanyabiashara wengine wanafanya biashara za administration kama utawala, kusaidia watu kurasimisha biashara zao. Kwa hiyo tunampa kazi yule. Akikufanyia kazi kuna commissions zinaingia. Kwa kama unajua mtu ambaye anafanya biashara hajaisajili, hana TIN, hajui hata kulipa kodi kukoje, au hata kitambulisho cha mjasiriamali hana, tukakupa ukamleta ndani ya Mama Mia Soko, tunakuelekeza yule ndo anafanya hizi taratibu. Kwa wakati anafanya ni mauzo kwake, tayari tushampa biashara. Sina logo, sina website, sina kitu fulani, ndo kwamba yule anatoa. Ukienda kulipia sisi tunatengeneza commissions. Sasa sio Mama Mia Soko peke yake. Mtu yoyote yule anayeamua kumpeleka mteja kwa wale watu anapata commission. Tumewaandaa na wana package tofauti tofauti. Chukulia mfano kama package ya mtu ambaye hana logo kabisa. Kuna package moja 70,000, anapata logo, anapata ID, business card, PC 100 na anapata na letterhead. Ni ka package kadogo kwa kuanzisha biashara.
Wapo wanawake wengi ambao wanatengeneza bidhaa nzuri sana, nzuri sana, lakini ni local, yani ni mtu anatengenezea nyumbani. Let's say ni mtu anatengeneza mchele au anatengeneza mafuta au anatengeneza sabuni, ni katika vile vikundi vyao vidogo vidogo ambavyo hawana hivyo vitu vyote. Mnawasaidiaje? Mnafanyaje?
Cha kwanza kabisa tunapenda kumuelewa mtu alipo na anapotaka kwenda. Kuna wengine unataka kumsaidia kumbe hana malengo ya kufika huko unakotaka. Kwa wale ambao wanataka kufika mbali, auze, mauzo yaongezeke na kujiongezea kipato, tunakaa nao chini, tunawacholea mchoro kabisa kwamba mchoro wako unavyotakiwa kuwa ni plan, kama business plan, simple kabisa. Utambulike vizuri kabisa. Kwanza lazima serikali kutambue biashara yako. Kwa lazima tukuunganishe na BRELA, usajiliwe, na ni rahisi, 20,000 tu mnafanya biashara iendelee. Ukitoka hapo tunakupeleka kwenye TIN. TIN ni bure na ni rahisi, iko online na yenyewe. Tunakushirikisha unapata. Kwa hiyo tunakucholea mchoro, unatoka BRELA, unaingia TRA, ukimaliza uwe na logo, ukimaliza twende kwenye branding, lebo zako zikoje, packaging zako ni nzuri ama ziko hivi, boresha hapa. Tunakupeleka mpaka ufikie hatua sasa una mzigo mzuri wa kupeleka sokoni. Na ni taratibu rahisi sana. Hamna kitu kigumu kabisa.
Okay. Kwa mfano mtu ana bidhaa yake ambayo sasa ana soko, labda yuko Mbagala, ana soko lake kule au na bidhaa yake anaitengenezea Mbagala. Kama anataka nyinyi ndio muisambaze hiyo bidhaa, anafanyaje? Anaileta hapa ama nyinyi mnaifuata?
Kuna vitu viwili, makubaliano tu ya watu. Kama humu ndani tuna freezer kubwa, ilikuwa tunaweka kuku za watu. Unaona mpaka watu waende waliko mbali shambani, kuwepo na kuku 300 zinakaa hapa standby kwa ajili ya kudeliver. Sasa hiyo ni arrangement tena kati ya muuzaji na sisi kwamba mnisaidie kuweka. Kuna watu wengine wakwambia mimi nitaweka mzigo hapa utokee hapa. Ni sawa, tunakubali. Hatuchaji kabisa. Sababu kuna commission za mauzo pale pale. Kwa hiyo tunamsaidia mtu katika kufikisha mzigo wake sokoni. Hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili ni kuhakikisha kwamba bidhaa haichezewi. Kwa mtu mwingine anataka kuamini kwamba nikitoa bidhaa kwangu imfikie mteja, nina uhakika haijachezewa. Kwa huyo tunamwambia mteja anaenda muuzaji anaenda kudeliver mwenyewe, sio sisi. Na kuna mwingine inabidi tutume kijana kutoka hapa akachukua mzigo kutoka kwa muuzaji uende kwa mteja. Hiyo ni katika kusaidia watu. Huku tunaendelea kuboresha jinsi gani watu waweze kufanya delivery, kufikisha mizigo yao vizuri.
Okay. Kwa mtu ambaye tayari ana kila kitu, ana BRELA, ana TIN, ana logo, ana nini, mnamuingiza kwa kiasi gani kwenye mtandao wako?
Anachagua package anayotaka kwa muuzaji. Anaweza akachukua 60,000 anapata duka peke yake, au akachukua package duka pamoja na ile bima ya mazishi. Na anaweza akachukua package ya 160,000. Package ya 160,000 tunaita matumizi yako, mtaji wako. Anachagua Kitu kingine tunampa mafuta ya petroli au diesel ya lita 25 kutoka kwa muuzaji wetu huko Mwenge, au anachagua unga, sembe, dona, mchele na mafuta ya alizeti, au anachagua bidhaa za afya, chochote kile chenye thamani ya shilingi 70,000. Ukuta tuna package tofauti tofauti. Hizi zinasaidia kupromote bidhaa za watu wengine, kwamba naingia ndani ya soko huku na msupport fulani aliyoko ndani. Na hii inakusaidia wewe kuwa mwanachama ambaye unakaribia kuanza kupata kipato. Sababu ukiwa na duka peke yake, afu ukimwambia mtu mwingine anunue bidhaa hautolipwa. Ila ukiwa na duka na ukanunua bidhaa kwa wengine, wewe utaanza kulipa. Ukiwa na duka ukanunua bidhaa kwa wengine na ukashirikisha wengine kununua, unalipwa. Yaani haulipwi kutokana na wewe kuwa hapo tu ndani. Unalipwa kutokana na kushirikisha wengine kununua. Package nyingine ni ya 360,000. Hii package ya 360,000 tunaita ni package ya afya. Wajasiriamali wengi hawana bima ya afya. Na hata kama walizonazo unakuta zina limit, yani zina vikwazo vingi sana. Unaweza kupeleka mtoto hospitali, unaambiwa dawa hii inatibu lakini haipo kwenye bima. Wewe inabidi uingie mfukoni tu tena. Kwa hiyo tumetengeneza package ya bima ya afya ambapo inakava watu 4 kwenye familia kwa gharama ya 360,000 kwa mwaka mzima. Na unapata huduma kwenye hospitali 372.
Kwa mfano mimi sitaki hivyo vitu vyote. Mimi nataka tu huduma zinazopatikana kwenye Mama Mia. Yaani sitaki kuwa mfanyabiashara. Nataka tu kuwa mteja wa either ninunue luku, nilipe maji, nipate bima ya afya na nini, inawezekana.
Inawezekana. Hiyo haujisajili kwa hela yoyote ile, ni bure.
Tunakuwa member.
Tunakuita mwanachama mgeni.
Aha.
Wewe mwanachama mgeni unajisajili bure tu popote ulipo, unaanza kununua bidhaa zako na vitu vyote unavipata, taarifa unazipata kwa urahisi zote.
Na kuna hiyo kwamba nitalipwa pale nitakapomshirikisha mtu mwingine, ama mimi mgeni si.
Mgeni haulipwi. Anayelipwa ni yule ambaye amenunua bidhaa na anashirikisha watu wengine, kwa sababu malipo yapo pale kwenye ile commission ya malipo ya mauzo. Yaani kuwa mwanachama wa Mia Soko peke yake haikulipi. Kinachokulipa ni ile ukifanya mauzo kwa kumshirikisha mtu mwingine anunue bidhaa za watu wengine, ndio unalipwa.
Yaani mimi ni mgeni kama ulivyonitaja, mwanachama mgeni, then mtu mwingine ameingia, amenunua kwa sababu mimi nimemwambia kuna mtandao fulani unaweza ukaingia na ukanunua.
Okay.
Nalipwa.
Hautalipwa hapo sababu bado ni mgeni. Ili uwe mwanachama unayetakiwa kulipa lazima ununue package ya 160,000 au 360,000, unachagua kitu chochote ndani.
Ehe. Turudi kwa wajasiriamali kina mama, wale ambao wanataka kusafirisha bidhaa zao nje. Kwa mfano nimepata mteja, mmetaja maeneo mbalimbali ambapo mtandao wenu unafika. Nani anasafirisha?
Tunatumia usafiri ambao upo sasa hivi kama mabasi.
Yaani nani anaingia kwenye gharama, ni mimi ama Mama Mia mteja?
Mteja analipia gharama za usafiri. Kama tukipeleka, tuchukulie mfano mtu ananunua bidhaa hapa, muuzaji yuko Kariakoo, lakini amepitia Mama Mia Soko, kuna gharama ndogo 2,000 ya kwenda kumchukulia ule mzigo na kumpelekea kwenye mabasi, labda ni ya mikoani au ya nje ya nchi au ni usafiri, kampuni ya usafirishaji. Ile gharama ya usafiri atalipia yeye mwenyewe,
Yaani kama mtu yuko Mwanza, then ile gharama kutoka Dar kwenda Mwanza analipa mwenyewe.
analipia mwenyewe. Wengine wanalipia hata za Mombasa, wanatuma kwa nanili pesa za Kenya kuja Tanzania shillings zinapita zote.
Unawaambiaje wanawake sasa ambao wanatamani kuingia kwenye Mama Mia Soko, hasa wale wajasiriamali wadogo wadogo, kwa sababu lengo ni kuwanyanyua hao ili waingie wote kwa pamoja na kila mtu anyanyuke kwa namna yake?
Mimi labda tuseme tuwape kama ofa kwanza ya kuwa na duka ndani ya Mama Mia Soko hata kwa miezi 3 bila kulipia. Wajaribishie kwanza, at least wanaoangalia hiki kipindi kwa sasa hivi wajaribishie miezi 3, na mwezi wa 9 wote huu tulisema tutatoa ofa. Mwezi wa 9, wa 10, 11, afu tuangalie, je, umefanikiwaje? Utatamani kuilipia hii huduma ikoje? Kwa uingie bila gharama yoyote. Pata duka, tukufundishe jinsi ya kulitumia, litumie, shirikisha na wengine na wengine, hivyo hivyo. Alafu useme ninalipia au silipii, tuone itakuwaje.
Kuna namna yoyote changamoto zote ambazo unakutana nazo pale, hasa kwa upande wa wanawake katika kujisajili ama katika kutengeneza bidhaa ama katika kubrand bidhaa ama katika kutangaza bidhaa? Na focus sana kwa wanawake ili tuone namna gani wanaweza wakanyanyuka kupitia njia rahisi hizi ambazo mnawatengenezea.
Okay. Kwa kweli wanawake wanajitahidi. Akiamua kufanya jambo lake na ajifunze anaweza sana kabisa.
Kuna mtu mwingine anakuambia mimi hata Kiingereza sielewi, naambia hii website unaweza ukaiguza kwa lugha yoyote ile. Kwa hiyo ya Kiswahili unaongea, lugha zote zipo ndani, unaweza. Lugha sio changamoto, na ni ule tu utayari wa mtu na shauku ya mtu kutaka kufanya jambo. Kwa hiyo nawapongeza wanawake kwanza kwa hilo kubwa sana. Kwa hiyo ni shauku kubwa. Hauhitaji elimu ya kujua Kiingereza, hauhitaji uwe na kompyuta, ni simu yako tu, smartphone ile ile unaitumia. Kwa hiyo shauku ya mtu kutaka kufanya jambo mpaka lifanikiwe, hamna jambo zuri linalofanikiwa kwa urahisi hapo hapo, ndio tunahitaji sana. Kwa hiyo ile hamu ya kutaka kufanya kitu na ule msukumo wa kusukuma zaidi hata kwenye magumu mpaka litokee. Hiyo ndio changamoto kubwa, uvumilivu kwenye biashara. Kwamba nauza kupitia Mama Mia Soko hata siuzi. Kumbe huitumia hata kuitumia. Unaambia mteja akija kwako muelezee kuhusu Mama Mia Soko ili ajisajili anunue kupitia Mama Mia Soko bure kabisa. Akinunua, akitoka hapo akienda kununua maduka mengine, wewe utafaidika kupitia biashara ambazo uzifanye, lakini bado mtu afanye. Kwa hiyo kuna shauku na ile kufanya, sio tu kujua kitu ila kufanya, yani wafanye.
Kuna mtu anaweza kafikiria kwa nini niingie Mama Mia Soko? Siku hizi kuna mitandao mingine, kuna social media, mitandao ya kijamii, kuna Instagram, Facebook, watu bado wanauza sana kule. Kwa nini mimi niingie kule? Na wengi naona saizi wako kule.
Social media au mitandao ya kijamii sio mfumo wa mauzo. Mfumo wa mauzo, ndio maana kuna kitu kwenye mifumo ya teknolojia, kuna e-commerce au e-shop na kuna social media. Ni vitu viwili tofauti. Social media inatumika kwa ajili ya kutangaza, kuwajuza watu kuhusu shuhuda za bidhaa, unaitumiaje, zaidi tu kushawishi watu, uwasukume waingie kwenye mfumo wa mauzo sasa na manunuzi. Akinunua kule unapata taarifa zake zote, manunuzi aliyofanya. Wewe kama mfanyabiashara unahitaji uwe na ripoti na taarifa ya kukusaidia kufanya maamuzi ya biashara yako ielekee wapi. Kitu gani niuze sana, kitu gani nipunguze bei, kitu gani kwa nini hakitoki sana. Na sisi ninakupa taarifa. Mauzo yanayofanyika sana kwa idadi na mauzo yanayofanyika sana kwa bei, ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Social media haikupi hicho kitu hata siku moja.
Una data zozote ambazo unaweza kutuambia ni idadi ya wanawake wangapi ama total member wangapi wako kwenye Mama Mia Soko tangu umeanza?
Tuna memba, tumeanza 2018 na 2018 mwezi wa pili mpaka mwezi wa 10 mwishoni 11 ilikuwa ni kutengeneza tu system, ilikuwa ndefu. Alafu baada ya hapo tukajisajili watu na kuendelea kujisajili. Tuko sasa hivi 898 wanachama. Kuna wanachama hai na wanachama wageni, kuna wanachama wafanyabiashara, kuna wanachama wa sponsors. Tuko tofauti tofauti. Kwa hiyo ni 898 mpaka sasa hivi. Kuna wanachama wako ndani ya nchi na wengine nje ya nchi. Na ndani ya system kuna uwezo wa kutengeneza duka ukaliwekea currency, yani iwe ninauza kupitia Kenyan shillings, ninauza kupitia Uganda na nini, tunaruhusu maduka ya nje ya nchi pia kufanya. Kwa hiyo ukuaji wetu tumeanza kusukuma sana kwa Tanzania ambao umekuwa ni mdogo, lakini kwa nchi zingine kama wenzetu jirani wana ule uharaka wa kuitaka leta leta tufanye tufanye kwetu sisi. Kwa hiyo growth yetu tunategemea sana hapa tumeanza, ila tuipeleke East Africa na SADC kwa ujumla tuweze kufanya biashara vizuri.
Hakuna limitations yoyote ya bidhaa ambazo mnapokea labda?
Kwa kweli mpaka sasa hivi bidhaa nyingi sana ambazo zinatoka ni electronics, hizi bidhaa ambazo hazishikiki kama bima ya afya, bima za maisha ndo zinatoka sana, na pia nguo, watu wanauza sana nguo, vyakula, urembo, bidhaa za afya zinatoka sana na ni za wajasiriamali mbalimbali.
Umesikia historia kwa ufupi kabisa ya mama huyu, na kwa sasa tuende moja kwa moja ambako nilikwenda kumtembelea ofisini kwake na nikajionea bidhaa ama biashara ambayo yeye anafanya ama huduma ambayo yeye anatoa katika mtandao, na tukakaa tukazungumza kwa kirefu zaidi namna ambavyo mtandao huu unafanya kazi na namna ambavyo anawasaidia watu wengine. Tafadhali endelea kubaki nami.
Kama hii imepitishwa kabisa kwa mkemia mkuu na imepita vizuri, inatumika. Kuna bidhaa za chakula hapa kutoka Mig Halisi. Hii ni alizeti pure kabisa. Tofauti yake kubwa ni kwamba watu wengi alizeti zao wanachanganya na wengine haziko refined, zina harufu.
Tunaipush sana sokoni, hii ina value kubwa, haijachemshwa sana kuharibu ladha ya nini.
Ile harufu huwa ni sababu ya nini?
Inakuwa ni virgin. Ni virgin oil, haijawa refined kusafishwa kutoa ile harufu. Na wakati wa kuchemsha tumejifunza kwamba kuna temperature ambayo inatakiwa ifikie. Ikizidi pale inaungua, inaua nutrients zote huzipati. Kwa kuna mchele pia ni huu kutoka Mbeya, kwa hizi products za Dodoma. Hii ya Mbeya. Zile hapa za Tanga. Hii hapa Arusha, hapa ni Masaki. Na hapa hapa sawa sawa. Kwa hiyo tuna mchanganyiko changanyiko tu vitu tofauti.
Wa bidhaa nyingi.
Na hapa nyumbani bidhaa franchise, makundi yaliyoanza kujitokeza, kwa maziwa, ticket, bidhaa za watoto, yote imebadilika.
Hai. Okay.
Ukitaka kupata taarifa, kanuni za maadili, maswali yanayoulizwa kuhusu wanachama zote ziko hapa chini. Kuhusu sisi, mahitaji ya usajili, kuna swali umeniuliza hapa. Mahitaji ya usajili ya wachuuzi, yani wauzaji. Kama hapo imekuja ni Kiswahili bado. Wajumbe wa Mama Mia Soko, pochi hapo, jina la biashara, vyote. Naweza nikairudisha kwa Kiingereza, ikawa inasoma kwa Kiingereza. Na Kiswahili. Huku chini kote kuna taarifa zote kuhusu sisi. Kudhamini wateja, kama unataka kujua hii inakuhusu wewe, masharti ya ununuzi wa mtandaoni, taarifa zote ziko hapa chini. Watu wanaosoma Kiingereza.
Naam, na huyo ndo Mama Mia ambaye tulikuwa naye leo katika Kidani, katika Kidani chetu hii leo, na umeona namna ambavyo amefanya kazi yake na anaendelea kufanya kazi yake, na vile vile anawashawishi ama anawashauri watu wengine waweze kujiunga katika mtandao huo wa teknolojia ambako wafanyabiashara unaweza kumiliki duka lako bure kabisa. Na hii ametoa ofa ya miezi kadhaa tu, lakini baadaye mwenyewe aliniambia nyuma ya kamera kwamba ataanza kuwalipisha, lakini kwa sasa hivi ni bure kabisa kwa wewe mfanyabiashara ambaye unataka kujiunga moja kwa moja katika mtandao wake. Na kwa sasa basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea. Katika mtazamo leo niliwauliza swali watu, ni njia ipi wanadhani ni bora zaidi ama ni nzuri zaidi ya wao kuuza biashara ama kutoa huduma na watu wakawafikia zaidi na wakafanya vizuri zaidi, kwa maana ya kwamba je, uwe na duka ama uuze tu katika mitandao ya kijamii ama utembeze barabarani ama utembee katika nyumba za watu kuwapa huduma hiyo ama kuwauzia bidhaa hiyo. Na haya ndio yalikuwa majibu yao.
Yaani kutokana na ulimwengu wa utandawazi kwa sasa hivi kwamba inatakiwa uende dunia vile inavyotaka. Kwa mfano, kama una uwezo kumconvince watu katika biashara yako kwenye online, sawa, unaweza ukakuza biashara yako kwa wepesi na wateja kufika, yani huduma kufika kwa wakati na kufanya kitu ambacho cha uhakika kutokana na jinsi dunia inavyoenda. Umeona? Ila kama pengine huna uwezo wa kuingia kwenye online kufanya biashara, inatakiwa ukae kwenye biashara yako uweze kuwavuta wateja kwa jinsi wewe mwenyewe, jinsi uwezo wako wa kuwavuta wateja na kuweza kufanya nao biashara.
Biashara ya online ni nzuri zaidi kwa sababu kwanza iko cheap. Mtu anaweza akafanya biashara bila kuwa na duka, akawa na biashara tu ananunua online na anauza online. Yaani anamuuzia mtu, mtu anachagua online na anatumiwa online. Kwa hiyo inakuwa cheap na inasave muda. Lakini changamoto ya online ni kwamba moja, kumshawishi mteja aamini katika kile kitu inakuwa ni ngumu, na utapeli pia. Watu wengi wanaogopa kutapeliwa kupitia biashara ya online. Lakini tukija upande wa pili kwenye una duka kabisa, hii faida yake ya kwanza ni kwamba unakuwa uko physically, una address. Kwa hiyo mtu ni rahisi kuja na kufika na kuchagua kitu ambacho anakuwa anakihitaji akiwa amekiona. Lakini hii ya duka inakuwa na changamoto ya Ni gharama, it is expensive.
Mimi nauza sana sana kwenye mtandao. Naweka status yangu, napata oda sana ya vijora, nauza Instagram, napata wateja kupitia Instagram. Naweza kapigiwa simu, mteja yuko sehemu fulani, nikachukua mzigo nikampelekea, basi ni hivyo tu. Faida na hasara zipo. Unaweza ukanani saa zingine ukapatana na mteja, ukampelekea kitu, ukifika mteja hujamkuta. Hiyo tayari ushapata nini? Hasara. Lakini asilimia kubwa mimi sana sana nauza kupitia simu yangu.
Kaza biashara maana yake ni kuiweka kama hivi na kuiona wateja wakipita, lakini ukiweka online mpaka mtu mwingine hana smart, unafanyaje? Unaonaje biashara yako? Unaitangaza vipi biashara yako? Kama ni biashara, kuna biashara za online, mfano kama nguo, viatu, watu wenye smart wanaweza kafungua kaona biashara zako, biashara ambayo inauzwa. Lakini biashara kama ya kula hivi nzuri ni kuiweka na watu wanaiona.
Naam, katika mtazamo umewasikia hao na hayo ndio majibu yao, na kila mmoja ametoa sababu ipi anafikiri ni nzuri zaidi kwake yeye. Lakini pia kwa wewe ambaye huwezi kumiliki duka na unatamani kumiliki duka, tumemwona Mama Mia pale na unaweza ukawasiliana naye kwa ajili ya kuweka duka lako katika mtandao wake. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali piga namba simu ambayo inapita hapo chini, ni namba ya kipindi, na sisi tutakuconnect moja kwa moja na mama huyo ama dada huyo ambaye anafanya shughuli hiyo. Bila kusahau tunaendelea pia kuwasiliana katika mitandao yote ya kijamii ambapo kuna yote inapita hapo chini katika screen yako. Kuna Facebook, kuna Instagram, kuna Twitter pamoja na YouTube. Na kwa sasa tunaelekea moja kwa moja katika Kibubu.
Karibu tena kwenye Kidani. Mimi naitwa Coach Basanga, Rais wa Vikoba Endelevu Tanzania, Life Coach and Business Consultants. Kama ilivyo kawaida na kushirikisha juu ya mbinu au maeneo ambayo fedha imejificha. Lengo langu ni kukupa wewe nafasi ya kuweza kwenda kuitafuta fedha, kwa sababu watu wengi sana wanasema tunatafuta maisha, tunatafuta pesa, lakini huenda wakawa hawajui ni wapi pesa imejificha au wapi kuna pesa, ili at least unapoitafuta fedha ukaenda kuiattack pale ambako iko, ili na wewe uweze kuipata kwa urahisi na kwa uharaka zaidi. Sasa leo tunazungumzia juu ya sehemu ya teknolojia, kwamba fedha ipo kwenye teknolojia. Vijana wenzangu, mnaweza mkawa mnanielewa sana. Teknolojia ni sehemu ambayo ina pesa sana sasa hivi, na imani yangu ni kwamba kuna kijana mmoja ambaye ananitizama leo, ana elimu ya teknolojia, ana maarifa ya teknolojia, ambayo hayo maarifa ya teknolojia yanaweza yakakufanya ukapata pesa. Imagine watu wengi sana sasa hivi wanataka urahisi wa kazi zao. Kwa hiyo wewe kijana ambaye au mtu ambaye una taaluma ya teknolojia, unaweza ukatengeneza urahisi wa ufanyikaji wa jambo, urahisi wa upatikanaji wa vitu, urahisi wa ufikiaji mahali, na mwisho wa siku kupitia ule urahisi utakaotengeneza kupitia teknolojia unaweza ukakusaidia kuweza kutengeneza fedha nyingi sana. Unaweza kutengeneza applications, unaweza ukatengeneza muundo wowote wa teknolojia ambao utaweza kurahisisha fedha. Wapo vijana tunaona wanatengeneza miundo ya urahisishaji fedha wa mahesabu kwenye biashara mbalimbali, mauzo, manunuzi, masoko, na mwisho wa siku watu hawana cha ziada zaidi ya kuweza kukupatia fedha. Kwa hiyo teknolojia inaweza ikakusaidia ukaweza ukapata pesa zaidi. Lakini teknolojia iko pesa kwa sababu watu wengi au dunia kwa kiwango kikubwa kimehamia kwenye teknolojia. Kuna mitandao ya kijamii. Niliwaambia sasa hivi ni rahisi sana ukauza bidhaa yako kupitia teknolojia, kupitia mtandao wa kijamii. Whether kwenye magroup, whether kwenye Facebook, whether kwenye Instagram, whether website. Hivi ni vitu ambavyo tunaweza kuvitumia kuweza kupata fedha. Una nini ambacho unaweza ukawapa watu ambao wako kwa kutumia teknolojia na wale watu wakakupatia fedha? Kwa hiyo teknolojia ni njia rahisi sana ya kuweza kupata fedha, na kama ukiweza kuitumia vizuri teknolojia, una uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kupata pesa. Mimi huwa napenda kuambia watu kwamba wateja wangu wengi sana ni wa kwenye mitandao ya kijamii.
Wateja wangu wengi sana nawapata kutumia teknolojia. Kwa hiyo teknolojia hizi ni njia mojawapo ya kuweza kukusaidia wewe kupata fedha. Whether una elimu ya teknolojia, ukarahisisha ufanyaji kazi wa jambo au ufanyaji kazi wa shughuli fulani au upatikanaji wa bidhaa fulani au huduma fulani, na watu watakupatia pesa. Au una kitu ambacho unaweza kukitumia kwa kutumia, unaweza ukakipeleka kwenye jamii kwa kutumia teknolojia na watu wakakupatia pesa, na mwisho wa siku ukajikuta unapata fedha. Kwa takwimu tulizozipata hivi karibuni, kuna watu wengi sana, millions, wako kwenye mitandao hii ya kijamii. Hili ni jawabu, tunasema ni njia ambayo inakuonesha wewe ambaye unanitizama leo kwamba kumbe una uwezo mkubwa sana wa kupata pesa kutumia teknolojia, kwa sababu watu ambao ungewauzia bidhaa zako, ungewauzia huduma yako, ungewatangazia kuhusu kitu unachokifanya, wanapatikana kwa kutumia teknolojia. Jitahidi uwe mtaalamu sana kwenye eneo la teknolojia, na kama hauelewi, tafuta wataalamu ambao wanaelewa kuhusu teknolojia. Wao watakusaidia kuhakikisha kwamba una uwezo mkubwa wa kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba unapata fedha. Na ukiitumia teknolojia vizuri, ninakuhakikishia hauwezi kubaki maskini. Mimi naitwa Coach Basanga, Life Coach and Business Consultant. Tukutane tena wakati mwingine tena hapa hapa kwenye Kidani. Usiache kuangalia Kidani kila iitwapo leo ili uendelee kuvuna madini mengi na makubwa kutoka kwangu. Kwa heri.
Nikushukuru sana Coach Basanga kwa mchango huo ama kwa mawazo hayo katika kujazia hapa katika Kidani, na watu wanaendelea kupata madini hayo kwa wale wafanyabiashara ama wafanyakazi ama watoa huduma vile vile. Na kwa kumalizia leo katika Kidani, tunaenda moja kwa moja katika kidani chetu ambako leo tunamvalisha kidani mama huyu ambaye naye pia ni mtaalamu wa teknolojia.
Grace Hopper alizaliwa mwaka 1906 katika jiji la New York nchini Marekani. Baba yake alikuwa mmiliki wa kampuni ya bima. Mwaka 1928 alimaliza digrii ya hesabu na physics katika chuo cha Vassar na baadaye kuwa mhadhiri katika chuo hicho huku akijiendeleza kimasomo. Baada ya kulipuliwa kwa bandari ya Pearl na Marekani kuingia katika vita ya pili ya dunia, Grace aliamua kujiunga jeshini. Mwanzoni alikataliwa kwa sababu ya umri wake mdogo, lakini alilazimisha na baadaye kupatiwa nafasi ya jeshi la akiba upande wa wanawake. Alipewa usimamizi wa mradi wa ofisi ya usajili wa meli katika chuo kikuu cha Harvard. Huko alijiunga na timu inayofanya kazi kwenye IBM Automatic Sequence Controlled Calculator inayojulikana zaidi kama Mark 1, kompyuta ya kwanza ya umeme huko Marekani, chini ya mwongozo wa Howard Aiken ambaye alikuwa ameunda alama ya Mark 1. Hopper na wenzake walifanya kazi kwa hesabu zenye siri za kuendesha rocket na kutengeneza bunduki mpya za kupambana na ndege. Ni mmoja wa watu wenye namba za siri za programu mbalimbali za kompyuta. Hopper pia aliandika mwongozo wa watumiaji wa ukurasa wa 561 wa Mark 1. Baada ya vita kumalizika, Hopper alikataa uprofesa kamili huko Vassar ili kuendelea na kazi yake ya kompyuta. Mnamo 1946 aliacha utumishi katika jeshi la wanamaji baada ya kukataa ombi lake la kutumiwa mara kwa mara kwa sababu ya umri wake. Lakini alibaki kama mwanajeshi wa jeshi la wanamaji kuanzia mwaka 1946 hadi 1949. Aliendelea kufanya kazi kwenye kompyuta za Mark II na Mark III chini ya mikataba ya Navy mwisho wa kipindi chake cha miaka mitatu kama wenzake katika utafiti. Aliondoka Harvard kwa sababu hakukuwa na nafasi za kudumu kwa wanawake. Mnamo 1953 Hopper alipendekeza wazo la kuandika programu kwa maneno badala ya alama, lakini aliambiwa wazo lake halitafanya kazi. Walakin aliendelea kufanya kazi kwa mkusanyaji wa lugha ya Kiingereza, na mnamo 1956 timu yake ilikuwa ikiendesha Flowmatic, lugha ya kwanza ya programu ya kutumia amri za neno. Tofauti na Fortran au Mathematic ambayo ilitumia alama za hisabati, Flowmatic Ilitumia maneno ya kawaida ya Kiingereza na iliundwa kwa madhumuni ya usindikaji wa data. Alionyesha pia jinsi ya programu zinaweza kuandikwa kwa lugha zenye msingi wa maneno isipokuwa Kiingereza. Hopper hakuwa tu mtaalamu mzuri wa hesabu na mwanasayansi wa kompyuta, alikuwa pia mwalimu aliye na vipawa vya mawasiliano, ingawa aliacha nafasi yake huko Vassar ili ajiunge na jeshi la wanamaji. Ualimu ulibaki kuwa sehemu muhimu ya maisha yake. Mnamo mwaka 1959, Hopper alikuwa mhadhiri anayetembelea shule ya uhandisi wa umeme ya Moore. Alifundisha huko Pennsylvania, chuo kikuu cha George Washington. Aliandaa semina na mikutano mingi ili kukuza uelewa wa kompyuta na programu. Katika maoni yake juu ya kukubali nishati ya kitaifa ya teknolojia, Hopper alisema, "Ukiniuliza ni mafanikio gani ninayojivunia, jibu litakuwa ni vijana wote ambao nimewafundisha zaidi ya miaka. Hayo kwangu ni mafanikio makubwa," na imani yake juu ya mawasiliano kama nguzo ya kusambaza ujumbe haraka na maarifa. Anasema, kama huwezi kuwasiliana, basi huwezi kufanya chochote.
Naam, ni kushukuru sana na nimshukuru pia Gilbert Johannes kwa simulizi hiyo yake nzuri kabisa kuhusiana na mama huyo, bila kusahau wale wote ambao walikuwa wakitufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Niwashukuru sana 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 kwa muda wenu, na kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako. Tafadhali tuma ujumbe mfupi wa maandishi, na kwa wale ambao walituma jumbe zao kuhusiana na maswali mbalimbali kuhusiana na swala zima la ndoa na mgawanyiko wa mali na mirathi, na wakumbuka, na kusema kweli tutakuwa hapa na mwanasheria pamoja na Mama Victor katika kuyajibu yote hayo. Kwa hiyo tafadhali endelea kufuatilia Kidani kwa sababu muda sio mrefu katika vipindi vinavyokuja tutakuwa na mambo hayo. Kwa hiyo mtaarifu na mwenzako, mambo yatakuwa moto kabisa. Niwashukuru pia wale wote ambao wameandaa kipindi hiki. Mpaka siku nyingine tena, panapo majaliwa. Kwa sasa, kwaheri.